Anaapa mbele ya Mwenyezi Mungu, anawaambia nitawaangamiza, niwapotoshe katika njia yako iliyonyooka. Ataweka mbali kabisa binadamu na njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka bila shaka ni njia ya Uislamu. Sasa katika Iblis kujipanga namna gani atampotosha mwanadamu, amepanga vikosi mbalimbali. Kuna vikosi ambavyo vinadili na watu ambao wanapenda ibada. Kuna vikosi ambavyo vinahakikisha vinazuia wale watu ambao wako katika usharati. Unajikuta wewe ni msharati, lakini kila kicha hufikirii kurudi nyuma, na ni wewe ni Muislamu na unaelewa kila kitu. Sasa kuna sheitani amekugandamiza, huwezi kufunguka akili yako ukakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mimi nifanye ibada. Sasa kuna hiki kikosi hatari ambao ni hawa wanaojiita ruhaniyin.
Ananiambia
Kazi yao kubwa, akiingia kwenye mwili anadhihirisha wema, akificha uovu.
natoa namba za vijana hapa, na huwa kuna sheria ya sauti. Sauti ile iko juu sana, punguza hivi kidogo, punguza hakuna kuja pia akaleta shida.
Wema gani anaudhihirisha? Akiingia anajua mwanadamu hakuna kitu anapenda kama kinga inahusiana na kiumbe ambacho hakionekani.
Nikamwambia sijawaambia hao.
Ndio maana wengi hutoka kenda kwa waganga, akamwambia mganga, mimi nipe kinga nikaweke kwenye boma langu, kumbe anachukua madhara anapeleka katika nyumba yake.
Alikuja hapa akaniambia mimi, mbona usiku hii hapa ya kesho,
Ndio anapewa zile hirizi, au anapewa chungu, au anapewa vitu mbalimbali
hapa usiku watu hawalali mtaa mzima.
Uko wapi watu wa memory full?
aende kuzika kwenye nyumba.
Usiku kuna fujo.
Hawezi kuja huyo.
Baadaye majini yanazaana katika nyumba, yanaanza kuleta fujo katika nyumba na kuleta mambo ambayo ni ya ajabu.
Hawezi kuja huyo. Kibinafsi tu.
Anaanza kutangaza akisema kwamba huu mtaa si mzuri, kuna wachawi. Kumbe ni majini ameyaleta mwenyewe katika nyumba kwa pesa yake, kwa lengo la kuwa anataka kinga. Ndio ni kweli kabisa Mungu alivyosema kwamba wa annahu kana rijalu minal ins yauduna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa, wanajizidishia shida kwa sababu ya kutaka ulinzi kwa mashetani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, innama dhalikum ash-shaytan yukhawifu awliya fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hakika hao ni mashetani anawahofisha watu jamaa zake. Basi Mungu anasema basi msimuogope shetani, niogopeni mimi peke yangu ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, msimuogope mwingine isipokuwa kumwogopa iwe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna watu lau utamwambia umepatwa na tatizo fulani, muombe Mwenyezi Mungu, anasema Mungu mpaka lini? Subhanallah, ati Mungu mpaka lini? Nitakuonyesha. Je, unaweza kuonyesha kinyume na kumtegemea Mwenyezi Mungu? Anasema nitakuonyesha, hakuna cha Mungu wala nini. Maneno haya siku moja imetokea katika sehemu za South Coast.